Of course nimekuwa nikipitia video kadhaa kwenye peji mbalimbali za WCB, lakini pia nimeshuhudia the way ambavyo Diamond Platinumz ameweza kuwasili kule Mara katika baadhi ya sehemu mbalimbali akiwa anapita na kukatiza, na hakika amekuwa ni mtu wa kufurahiwa sana kwa sababu kila mara anapokatiza watu wanashangilia, vibe ni kubwa, na kuna moja ya vitu ambavyo amevifanya mpaka nikasema niweze kusogezea update. Video ambayo mimi nimeiona kwenye mitandao ya kijamii na hususan katika peji za WCB ni kuhusiana na ile ambayo akiwa amevaa rubega, amevalishwa rubega na moja ya wazee wa kitamaduni kule Mara, na akatemewa asali mikononi. Ukiangalia Diamond ni msanii mwenye followers wengi sana, na ukizingatia ni msanii mkubwa ambaye amezunguka sehemu mbalimbali nchini na amezunguka na sehemu mbalimbali duniani. Hakuna ambaye ambapo afahamiki Diamond Platinumz. Kila mmoja anamjua Diamond Platinumz kwamba ni miongoni mwa wasanii bora na anafanya vizuri. Lakini sasa kuna ule the way ambavyo msanii akifikia katika level fulani kuna ile minato na, lakini kwa Diamond imekuwa ni tofauti kidogo. Yaani kwa the way ambavyo Diamond mimi namuona katika namna ya pekee sana, kwa sababu hata ukiangalia the way ambavyo huwaga anawapigaga tafu wasanii wenzake na the way anavyoshirikigi vitu vya wasanii wenzake, unaona kabisa huyu ni mtu ambaye mwenye upendo sana. Na ukizingatia Diamond ameweza kutoa fursa nyingi ikiwemo kuajiri vijana wengi na kuzalisha ajira nyingi sana katika nchi ya Tanzania, hususan katika taasisi yake ya Wasafi Media na sehemu zingine kadha wa kadha. Diamond amekuwa akiambatana na baadhi ya watu mbalimbali wenye ujuzi, ikiwemo watu wenye ujuzi wa mavazi, ujuzi wa muziki, ujuzi wa kucheza na vitu kama hivyo. Yaani kwa kifupi amekuwa akitoa fursa sana, tofauti na wastaa wengine kama tunavyojua kuna kuvimba sana, lakini kwa Diamond imekuwa tofauti. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Diamond anazidi kuonekana kama ni miongoni mwa watu ambao wana hekima sana, kwa sababu mtu ambaye anajali asili. Ukizingatia mtu kama Diamond kwa the way alivyo, tungetegemea minato fulani, lakini Diamond amekuwa hana hizo. Yaani amekuwa ni mtu kwamba anapenda kujua vitu vingi, anapenda kufahamiana na watu wengi, anapenda kupitia vitu vingi vingi aweze kujua kwamba bana mimi nishakufika mahali nikaenda hivi, desturi zao ziko hivi na vitu kama hivyo. Na hiyo inamsaidia sana. Hakika hii ni pongezi sana. Sasa mimi nakuacha na hizi video zikimuonesha Diamond Platinumz akiwa anatemewa asali mikononi na wazee kule Mara, na hii ni kubwa sana kwa sababu ni jambo fulani jema kabisa, hata kwa ambao ni watu wa kule wakiona the way ambavyo Diamond ameweza kuheshimu hata tamaduni za kabila lingine, kwa sababu tunavyojua Diamond ni mtu wa Kigoma na anakuwa akieleza mara nyingi hivyo, lakini pia tukasikia sikia kwamba pia ana asili ya Morogoro kwa mbali, lakini Kigoma imekuwa ikitajwa sana kwamba ni mtu wa asili ya Kigoma. Yeah, okay. Na hapa tunaona the way ambavyo Diamond amekuwa akitemewa asali na hawa wazee. Na hapa pia tunamuona Diamond akikatiza kwenye baadhi ya sehemu mitaa kadhaa kule Mara, watu wanamshangilia sana. Ni maeneo ya Tarime haya. Ni hayo tu ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, nikasema nikuache na hayo. Mimi ni Brian Hilary kutokea hapa B5 B Kongo na vitu kama hivyo. Yes.
Tutamupa rubega.
Kwa heshima yako na heshima ya mila ya Bukene tunakufika kuwa mzee wa
Lakini
wewe, simama utulie tu.
ufungie.
Tuna karibu Manga katika
Turudi nyuma kidogo.
mlinge nyuma yake.
Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Haya, bado tunaendelea. Sasa tunataka tukubariki. Hii ni asali. Unaona kwanza unaweza tukaonja.
Fanya kupa mikono hiyo yote miwili,
Sasa kuanzia leo rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo hapa. Haya, nanyi mrudi nyuma kidogo.
mshike fimbo yake mama.
Kuanzia leo mambo yako yao kama asali. Kila kitu kiwa kama asali. Ukiongea neno linakuwa tamu katika nchi hii. Sehemu zote za Afrika mpaka hata Ulaya mpaka Amerika huko mpaka kwa Arabu. Tunaomba utawale muziki yako itawale moja kwa moja. Hakuna tena usipate kipingamizi. Hao ni asali. Tunashukuru sana mambo ya Mungu. Hai.
Sawa,
Tumesha mweze mheshimiwa. Chief, tunashukuru sana. Unajua ukituletea watu kama na sisi tunashukuru.
tunaomba uongeze.
Uonekane kana kwamba ni mkubwa hapa.
Nawapa uhai.
Haya. Asante.
Unanikumbuka au?
Nakumbuka eh.
Umeshasahau?
Ah, sasa.
Karibu sana. Uende huko Tarime wanaona mzee mwenzetu.
Chief Diamond.